Safi kabisa. Gurudumu au mchakato bado unaendelea. Kumbuka, kipindi hewani ni Karabati Mbavu Show, kipindi ambacho kinaendelea mpaka pale atakapopatikana mshindi. Mshindi anapata Range Rover Vogue na meli mpya akatanulie katika bahari ya Shamu au katika jangwa la Sahara mjini Somalia. Sasa hivi tunamkaribisha mshiriki namba 3. Kumbuka washiriki waliopita wote wako makini zaidi ya Joe. Ushanielewa eh? Town ya Arusha uko ushanisoma eh? Mshiriki namba 3 anakwenda kwa jina la Bibi Ugwadu. Yaani kama umelamba ndimu alafu Ugwadu Ugwadu na usikilizie, hebu usikilizie. Yeah, like that. Bibi Ugwadu, karibu kwenye stage. Bibi Ugwadu. Bibi Ugwadu. Ah, Bibi Ugwadu. Mwaga mama mambo yako.
Aya, jamani mie sijui mama Ugwadu nitafanya nini. Maana yake jana kaja askari nyumbani, kakamata mume wangu baba Ugwadu, kaenda kamtia ndani. Na hivyo ngoja kwanza niende polisi. Niende serikali za mitaa. Maana yake niombe barua, nimtilie dhamana mume wangu achukue aruke. Na hivyo navyoambia tu nikimbie. Nikimbie kabisa. Ngoja nipitie kule kwa yule mtoto wa dada yake. Nikipitia kwa mtoto wa dada yake kule binamu, aende niende naye. Nitapokwenda naye yule manake kasoma sana. Atakwenda kule nakwambia ataongea Kiingereza fyete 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 na makono kashika barua serikali za mitaa ya Mungu, polisi wa askari wenyewe atantoka, atantoa baba Ugwadu atatoka. Na akitoka baba Ugwadu nampeleka Mbagala kwa mganga kienyeji. Manake mimi naona kuna mkono wa mtu. Mume wangu sio mwizi. Mume wangu si mlevi. Haya waja wankamata, wanchukua moja kwa moja wenda wamtie ruminda. Jamani. Baba Ugwadu, na nasema mwaka huu mimi itakuwaje? Na lazima niende kwa mganga kienyeji. Ah, alafu nimesahau. Ehe, nishakumbuka. Na baba Ugwadu akitoka nje na sie mwakani tunagombea serikali za mitaa na tunagombea, atagombea nini? Ule nini ule mwingine ule uratibu, nini? Ukatibu. Ehe, ukatibu. Na akipata mume wangu ukatibu, tena mimi nitapiga kula mara 10. Baba Ugwadu. Baba Ugwadu mpaka mara 10. Akipata mume wangu nanunua mitalimbo ya gongo, nanunua mitalimbo, napika gongo tunauza. Halafu mie nakwenda tena ninawakopa na wenzangu siwalipi ngo. Kwa sababu sie tena saa hizo serikali ya mitaa ikalia kiti mume wangu. Akija askari yeye mwenyewe kufuli. Nakwambia mimi mwenyewe nakwambia askari akija pale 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 kutukamata mie tena niko ofisini na mume wangu uko ofisini, askari nka. Ehe, alafu mimi na mume wangu kwanza kasoma mpaka darasa la 4, tena kasoma sana, lazima atapata tu. Alafu na mimi nimekumbuka, na mimi nimesoma mpaka darasa la 2, ila nimeacha shule kwa sababu nimeolewa na baba Ugwadu. Baba Ugwadu na mama Ugwadu. Una wivu?
Na hivyo mimi mumeo.
Unasikia nataka kumtoa baba Ugwadu.
Maoni.
Ah, Bi Ugwadu upo resi kuliko risasi. Hiyo ni safi sana. Alafu wewe ni mwanamke wa kwanza kumshuhudia akiperform bila kumeza mate.
Umejitahidi sana kuzungumzia serikali mtaa, hivyo nakupa hongera, ingawa nawe pia ulitaja sana Baba Gwadu, Baba Gwadu, lakini haiko mbaya sana. That is good performance.
Bibi Ugwadu umejitahidi kiasi chake, sio sana yani kiasi chake kwa mimi naona kwa sababu unajua amesemaje kwamba kila mpika chakula wakionja. Kwa hiyo Bibi Ugwadu, kuna swali moja mimi napenda sana kuuliza swali. Umesema kwamba utapika gongo. Hiyo gongo unaweza kuonja bila kukunja macho, bila kukunja sura eh? Unaweza kuonja gongo bila kukunja sura?
Impossible.
Impossible, eh?
Impossible.
Sawa. Mimi nataka nikuulize tu hilo tu Bibi Ugwadu. Sawa.